Nataka nifahamu kwanza uelewa wako kuhusu Nyashi, ukisikia kitu gani kinakujia?
Kuhusu nyashi nadhani ni makalio.
Angalia.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Kwa nini mpaka tunaanza kuitungia nyimbo hii?
Ni msemo ambao umekuwa umetrendi, nadhani ndio sababu.
Unasema? By the way, umependeza sana.
Asante, shukrani.
Nataka nifahamu juu mpaka chini kwa leo hapa, kitovu nje, mafuta mengi sana. Imekukosti kama kiasi gani hivi?
Bei rahisi.
Kama shilingi ngapi?
Bei rahisi sana.
Rasmi kweli.
Kama milioni 5.
Milioni 5. Ah, Yammi siku hizi unajitumia sana eh.
Thank you.
Oh, okay sawa. Nataka nifahamu kwanza ukaribu wako wewe na Yammi uko vipi hasa? Nimekuwa nikiona wasanii wa kike kusapotiana imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa upande wako kwenye kumsupport msanii mwenzako wa kike kwanza anapata mandhari fulani nini, ukaribu wako na nini ikoje?
Anapokea kule sana Angalia huko. Geukia sana kule.
Yeah, ukaribu wetu upo kawaida kama wasanii wa kike tunasapotiana kama hivi unavyoona alivyokuja hapa kwenye tamasha lake.
Haoni kamera. Geukia huku
Kwanza mimi nikiwa na jambo langu inshallah atakuja.
Uliza huko rejea.
Yeah, kwa hiyo nipo tunasapotiana kama wanawake, kama wadada, kama wasichana kwenye muziki. Yeah.
Yammi, leo umekuja na gari yako mwenyewe.
Unaona
Yeah.
Mbona umechukua muda sana
Yammi.
Ya kwangu nimekuja nayo.
Na natamani kujua utofauti kati ya mara ya kwanza wakati unatumia gari ofisi inayokuandalia na leo umekuja na gari yako mwenyewe, wenyewe wanasema gari ya ndoto yako.
Haoni kamera.
Najisikia furaha na kuwa na amani zaidi. Nipo na gari yangu mwenyewe, napita sehemu ninayojisikia. Yeah.
Hiyo ndo gari ambayo ulikuwa unaipenda sana au kuna nyingine ambayo unaipenda zaidi?
Kuna nyingine ninaipenda zaidi.
Ambayo ni ipi?
Hiyo ni kama tu kiasi, unajua mambo taratibu taratibu.
So ni ipi ambayo unatamani kuimiliki, yani gari ya ndoto yako?
Range.
Range. Okay. Yammi, watu wanasema sana kuhusiana na kitovu chako. Hivi ukikutana na mtu anasema, ah, yule Yammi bana anaonyesha sana kitovu yule, wewe unajisikiaje?
Sijisikii vyovyote. Najisikia tu kawaida, nishazoea.
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwako kuonyesha kitovu sana kwenye mapozi yako?
Yeah, somehow ilikuwa inachukua, yani nilikuwa kidogo sichukulii poa, lakini baada ya kupata ushauri
Nani alikushauri?
bosi wangu na
Nani huyo? Kwa watu wanasema mbona yeye havai hivi, wewe ndo unavaa hivi.
sasa mimi na Nandy ni vitu viwili tofauti. Tayari yeye ni hayupo kwenye age ambayo nipo mimi, labda niseme kwa hivyo kila mtu, lakini naye kwa kipindi chake nadhani alivaa kama ninavyovaa mimi.
Okay. Okay. Na sasa hivi unakuwa uncomfortable usipoachia kitovu chako nje.
No, siwezi kuwa uncomfortable, nakuwa kawaida tu, hata nikiachia na nisipoachia nakuwa kawaida.
Okay. Are you dating someone?
Yes.
Ni msanii? Ni mtu
Yes.
Yammi ageukia kwenye kamera
maarufu?
Yes.
bwana.
Ni Mbosso? Geukia huku basi.
Geukia huku kamera bwana.
Geukia huku watu wakuone.
Nitajibu siku nyingine inshallah.
Mara ya mwisho tulipiga story na Dvoice akasema anakukubali sana kimapenzi. Ni yeye ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Hapana.
Ni na akija kuconfess hisia zake kwako, uko tayari kutoka na Dvoice?
Si nimekwambia tayari nipo kwenye mahusiano.
Sasa si hujaolewa kwenye mahusiano.
Gari mlangoni na resonate maisha.
Sasa kwa nini nipo tayari kwenye mahusiano and I'm happy.
Iko hivi. Ili tumbo la Yammi, nataka kuliona, subiri, leta mic.
Macho.
Nataka kuona tumbo la Yammi. Ni kesho. Yammi.
Naam.
Hivi ngoja, ngoja, okay. In good. Unajua kuna vitu vingine tuulizane in good. Hawa watu wanakuuliza vitu virahisi sana.
Naam.
Bwana wako jina lake ulisema linaanzia na M, ni nani? Mbosso. Imeisha hiyo. Na nikwambie, niseme ukweli, mimi nimeongea na Mbosso kwa muda mrefu sana. Amesema anajua atagombana na wengi kwa sababu ya Yammi, lakini kuna muda inabidi watu waheshimu hisia. Yammi, unampenda Mbosso? Hapa hapa. Mbosso, ndugu yangu, nimefikisha ujumbe ulioniambia mimi ukiwa Canada. Lakini sasa tuangalie huku ulikosema ni penyewe.
Ageukie kamera huyo.
Egeukia kama. Yammi, unampenda Mbosso?
Geukia kamera.
Kweli?
Unampenda Mbosso?
Ah, ngoja, no. Tikisa kichwa ukataa. Unampenda Mbosso?
Ni mpenzi wako?
Basi. Toka na nani mtu akone ni mpenzi wako, mtu atampenda mtu sio mpenzi wake. Mbosso hawezi kuwa mama yake na Yammi.
Yeah.
Jamani, huyu ni shemeji yangu kwa Mbosso.
Yammi, tumalizie. Okay.
Na nyie mnakuwa na utabia moja ya kutaka kumtengeneza mtu mwharibu mahusiano. Mwacheni Mbosso. Hana mke.
Dvoice alisema anampenda.
Dvoice na Mbosso. Mbosso ni mkubwa kwa Dvoice. Dvoice atulie, ni bwana mdogo. Mwacheni Yammi atulie sehemu sahihi. Mama, ushaongea nao umemaliza? Wewe ni shemeji yako.
Tunamalizia tu labda.
Langu.
Nataka.
Fahamu Mbosso ni mtu wa namna gani hasa kwa
Sasa ni interview au nini jamani?
Sasa atamjua ni mpya na.